Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV popote pale ulipo ndani ya Tanzania, lakini pia wewe unaitazama Mpenja TV kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mpenja TV na siku zote huwa tunazungumza michezo. Lakini ni kukumbusha tunapewa nguvu kubwa na KFS Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi na usalama majumbani, mtu binafsi, lakini pia kwenye makampuni. Wacheki kupitia namba zao za 0769 800080, bila kuwasahau Vunja Bei ambao hawa wametupa ruksa ya kupendeza. Pita katika maduka yao yote ya Vunja Bei upate mtoko wewe pamoja na familia yako. Nimekutana na shabiki wa Yanga hapa. Anaitwa Linah Yanga. Ni moja kati ya mashabiki nguli kwa sasa, unaweza kusema hivyo, wa Dar es Salaam Young Africans. Linah, habari yako?
Ah, swarama swarama.
Linah, inawezekana kuna watu wanakuona sana katika mitandao ya kijamii ukiwa unaanikiza hasa katika timu yako ya Yanga. Pengine kuna mtu anataka kufahamu Yanga umeanza kuishabikia ukiwa na umri gani pengine?
Mimi Yanga, I remember baba yangu alikuwaga Yanga. Enzi hizo alikuwa anapenda sana Yanga, baadaye akajaga akaokoka mambo ya mpira akafanyaje?
Akaacha.
Akaacha. Kumbe ile kitu bwana inabakigi kwenye damu. Na mimi as days went on nikawa sifuatilii Yanga, lakini moyo wangu kama unaitakataka Yanga hivi, unaitaka Yanga kwa mbali. Kwa hiyo nikawa sifuatilii, sifuatilii. Baadaye ndo sasa ikaja 2021 nikaingiaga kwenye familia, nikaenda kufanya kazi kwenye hiyo familia, wanapenda sana mpira, kuna bato la nguvu, Simba na Yanga ni yani ni kufa ni die, do or die. Yeah. So from there nikaanza kuvutiwa kuishabikia Yanga. Kwa hiyo nimeingia kwenye ushabiki ule kindaki kindaki mpaka watu wakawa wananitambua, an icon to people, mwaka juzi ambayo ilikuwa 2020 na ngapi? 23, 22 kuja 23. Kwa hiyo you can say by this moment nina mwaka mmoja since nimekuwa popular to people, naishabikia Yanga and I can say God is good. I can see some improvements. I see when I'm in need of interest, I do not miss an interest. Kwa hiyo naweza nikasema familia imekuwa kubwa zaidi. I'm enjoying being at this position and I will continue supporting my team whenever we are in which circumstances, whenever it's raining, whenever it is sunshine, whenever there is worse and worsest results, I will support my team in any circumstances.
Mamelodi unafahamu vizuri?
Oh, wait.
Mamelodi Sundowns unafahamu?
Sorry, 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 sorry minute. Wait, wait. There is someone calling here. Hello, hello, hello. Ah, yes. Ah, it's me, Linah, a supporter of Yanga. You're talking to Linah. Yes, hello, Muda. I was just talking to a presenter here. Somewhere. I'm doing here an interview. Hello. I hope you hear me. Hopeful you will be here on a Thursday. I will welcome you warmly. There is a person called Professor who is Pacome. There is a person called Aucho, doctor. You are warmly welcome. You will see them in the pitch. The battle, we need the battle from the pitch to the pitch. Yeah, you are well prepared. Okay. Come and see what will happen at Benjamin Mkapa. We'll be the first team to score you. Okay, okay, bye. Get prepared. Yes. Okay, have a nice day. Okay, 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 fine, fine. Okay.
Kwa hapo nataka kutuambia Linah, umetoka kuongea na nani hapo?
Medao.
Wa Mamelodi Sundowns. Unawasiliana nao?
No, I have a good connection. You know, I've ever told you, when you know English, it will take you popular. When I tell people study, although my English is not perfect, it's not grammatical, but you see now, I'm talking to Medao from South Africa.
Kuna mtu pengine anataka kufahamu, Linah ni Mhaya bila shaka.
Yes, me, I'm a higher tribe. So I was talking to, what has made you be shocked?
Ni lugha ngapi pengine Linah huwa anazifahamu ama anaweza kuziongea? Maanake unaonekana unatumia sana lugha ya Kiingereza kuliko Kiswahili.
You know, I like English. I can say in
Ngoja kwanza hapo nataka nikuulize swali. Mechi ya mwisho ya NBC Premier League mlicheza dhidi ya nani na matokeo yalikuwaje?
Tulicheza na
Nilitaka kufahamu kama Kiswahili unakijua. Kiswahili kumbe unakifahamu vizuri. Nilikuwa na shaka pengine huenda Kiswahili ukifahamu. Kumbe Kiswahili bwana Linah anakifahamu. Sasa kuna mtu pengine anaitazama sasa hivi interview hii, inawezekana anapitia wakati mgumu sana kwa kuelewa kile ambacho Linah anakizungumza. Sasa mimi naomba niwaombee, wachanganyie kidogo.
We just mix, don't worry.
Ila umeongea hapa Kiswahili ni mechi.
Yes.
Matokeo yalikuwaje ya yenu wewe nyie pamoja na Azam, Yanga pamoja na Azam?
Yeah, it was let's not my phone is ringing. Yes, hello, a lot of phones are calling. Hello. Oh, Mama Joy, Mama Joy. Do you know Mama Joy?
Ah, I don't know.
Okay. Come on, Mama Joy. Mama Joy is calling. Mama Joy from South Africa. You know that's support. Oh, okay. I was here doing an interview. You're welcome in Tanzania homeland. Yeah, you are welcome. I'm a supporter of Yanga here. You are welcome, Mama Joy. I know you support your team from South Africa. You also support Mamelodi. Welcome. You are warmly welcome. You will get the results. You will get. We will beat you in and down here in Tanzania. Eh? I cannot imagine you will be kicked. We will score you. Three goals are enough for you. Okay, Mama Joy, let's come the pitch and talk. Okay, have a nice day. I will come you on Saturday in Tanzania. Okay.
Sasa hapa Linah, naomba nikuombe kwamba kwanza hii simu kama tungeitia kwanza na nili maana naona simu zinazidi kuita hapa. Naona hii namba ya kocha wa Mamelodi eh?
Sio kocha, shabiki wa Mama Joy.
Huyu hapa sasa hivi anaipiga.
Mama Joy, huyu ngoja ni mnani mute huyu nanili.
Ah, okay.
Huyu hapa ni nani yule?
Timu yako ya Yanga inakwenda kucheza mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns zikiwa zimebakia siku 6 kutokea hivi sasa. Kwako unautazamia ni mchezo wa aina gani pengine?
It will be very amazing as you see ni muda yani simu zinaita, Mungu wangu. Kama nafanya kazi TRA. Ni muda. Ndio maana that's why we named it on Saturday it will be Mudathir Day. Ona sasa. Hebu nisaidie, hebu niwekee kandege. Weka kandege huko. Hebu iweke. Shika hiyo simu weka huko, naona simu zinaniita, zinaita sana. Simu zinaita mpaka hadi
Mchezo wenu sasa na Mamelodi unaotazamia pengine kuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo wa Mamelodi.
Kwa Mamelodi kwanza wakutishi?
Mamelodi, when you talk about East Africa countries, hakuna timu ambayo ishawahi kucheza na Mamelodi lese, naweza nikasema hivyo ni Yanga inayoenda kucheza na Mamelodi, na Mamelodi wamekuwa tishio kubwa ukiangalia kwenye takwimu, na takwimu hazidanganyi. When you are watching the football, kuna wachezaji yani unaona ni shwa shwa shwa, unamwona yani ni winga. Kuna namnot, kuna winga mmoja hivi ananywaga kipara, yani yule anateleza misiri ya nyoka. Kwa hiyo wana wachezaji wazuri, they have accurate players na wana zile pasi fupi fupi, yani pa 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 wamefika kwenye goli. Kwa hiyo unaweza kitakwimu, yani kitakwimu takwimu, yani mimi nikimwambia Young African supporter tunashinda, hawezi kuniamini kwa sababu anaona namdanganya, but miracles do come to those people who believe it. And let me tell you, Young African supporter, believe that the miracles gonna come. We're gonna score Mamelodi Sundowns 3 goals on straight here at Benjamin Mkapa. And when we go in South Africa, we are going to do this. Kilimanjaro, Kilimanjaro, like that.
Linah, hivi isha kutokea Yanga ikakuuliza kwa namna yote hasa kimatokeo?
Unfortunately, kuna some unfortunately nikwambie kitu.
Na ilikuwa ni mechi gani?
There are some moments I miss them. Yani na miss ningeingia kwenye ushabiki kipindi kile cha Yanga ambayo ilikuwa inapata niti ya majimaji, inapata matokeo kwa shida sana ili na mimi ni feel, lakini nimekuja kuingia kwenye Yanga sasa iko kwenye good persistence, there is a good management of engineers, so I don't feel like crying whenever we have scored. As you see on the last match to play with Azam, we are scored, but I was happy. I was like there is nothing has happened.
Kwani kabla hujaingia Yanga ulikuwa na kilo ngapi na sasa una kilo ngapi?
Mi kabla kipindi nimeingia Yanga, huwezi amini, unajua raha zikizidi na nanili mwili unaanza kupungua sana, unaanza kumaintain sasa ili uwe kwenye kamwili fulani hivi kakitajiri tajiri. Sio una kitambi utakuja
Au kumbuki kilo zako kipindi hicho ambacho hujajiunga na
kwa naingia kwenye Yanga nilikuwa mnene sana.
Na kilo sasa zina namba pale?
Zilikuwa kama kilo 98 hivi.
Okay.
Sasa hivi zimeshuka, zipo kwenye something like 50, 55, nina kilo 55 kwa sababu na maintain mwili wa kitajiri. Ukiwa una shida lazima unenepe. Ukiwa una shida lazima unenepe, nenepe, yani utakuwa na kitambi ambacho kinakupelekea uitu unakwashako.
Kwa mara ya kwanza umesikia taarifa ambazo zimetolewa na msemaji afisa habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Kamwe kuhusiana na siku ya Mudathir Day. Umeipokeaje kwako?
I was very, very, very amazing, and what has made me happy today is that 85% of Pacome Professor is doing better.
8% of Khalid Aucho is doing better. My heart was very surprised, was like, oh my God, even Khalid Aucho will be at the match. You know, Khalid Aucho analetaga center viti. Nishawahi kumwambiaga Jen Kisha, analetaga center viti pale katikati. When he misses, you see his gap. Profesa nilivyoona 85 nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu wewe unajuaga. Nikasema hapa mpira lazima tuwapigie. Yani wakimkuta profesa yupo kwenye form, wakamkuta Lomalisa yuko kwenye form, wakamkuta Aziz Ki yupo kwenye form, wakamkuta nani pale mwingine Bacca yuko kwenye form, we Mudathir yupo kwenye form, ndo muda sasa jina we Chineke.
Pengine Linah alitamani pengine siku hii ingekuwa ya mchezaji gani ukiachana na Mudathir? Hamna mchezaji yote pengine ulikuwa unaishi?
No, I'm not wishing anyone. Every prayer we get is chance at the right time. You know, wazungu wanasemaga time tells. When time comes and your time has came, we will just show you the cooperation. You see now, my phones are ringing every time. Find there are some people there in South, they are calling me. In Australia, they're asking me that how is Mudathir's day preparation? Yeah, I could answer them, but I'm doing an interview. A lot of phones are ringing now.
Sawa. Wakati tunaelekea kumalizia, vipi kuhusu mtani kule? Unaiona nafasi ya mtani kufanya vizuri?
Kwa kweli uzalendo. Uzalendo.
Bila shaka pia Linah anakwenda kuisupport, anakwenda kumsupport mtani wake kwa mara ya kwanza.
Never. And it will never happen.
Kwa nini sasa?
Never.
Wakati ni mambo ya solidarity haya.
Solidarity, it will never happen to me. To me it will never happen. I will just watch the match. Kila mtu apambane zake. Kila mtu lolote limkute. Kila mtu apambane mechi zake. I'm telling you, there will never be solidarity. Solidarity is in Taifa Stars and it is playing today. Let's show solidarity.
Wote kuniambia
In Simba and Yanga. Hey, you will wait a lot.
Watu wananiambia Linah, mnyama akifungwa goli utashangilia.
Yo, Wewe nitamwambia yani nitakuzana nitaimba hata ngoma ya Kiaya.
Utakuwa sio uzalendo sasa.
Nitamuenzi ya Saida Karo. Yo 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 yo. Yani wakimaliza tu kutandikwa natoa clip nacheza ngoma ya Kiaya. Yo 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 basha tukanke binyobo. Waya wataelewa.
Unatazamia mchezo wa mtani wenu kuwa wa aina gani pengine, na unaiona nafasi ya mtani, hujanijibu, unaiona nafasi ya mtani wako kufanya vizuri?
Let me tell you, unajua Simba kitakacho wakosti ni kwamba wameshajiashua kwamba sisi tumecheza na Al Ahly, tumekutana nao mara nyingi sana. Kwa hiyo tunawajua in and down. Kwa hiyo sasa wataenda na ako ka measure kwa kwamba sisi tunawajua in and down. Kitakachowakuta hawajui huko booster walizozipangia, kwa nini kila tukiingia the homeland of Tanzania we don't get good results, we normally get circumstance here and there. Hawatajua kwamba Al Ahly nimewaibia kodi tu hiyo, wamejipangaje. Kwa hiyo unakuta anaingia kwamba sisi tunawamudu bwana, tunawamudu, tumeshacheza nao mara nyingi. Au wengine ndio wanaenda kukutana sijui na nani huyo Masandawana. Kwa hiyo wanajiashua. Oh, wanafunguliwa booster hata tano watakula.
Hapa nataka unipangie kikosi ambacho pengine unatamani Mwalimu Gamondi aweze kukianzisha katika mechi yenu dhidi ya Mamelodi Sundowns, kuanzia kwa golikipa mpaka kule mbele ambapo anahudumu striker la magoli Gode Joseph.
Yaani kikosi chetu lazima awepo nani? Diarra lazima awe golini. Unakuja kwenye mfumo wetu. Anapendaga kwanza na mfumo ule sijui 4-4-3. Yaani viungo sijui viungo wangapi? 4 sijui beki wanne. Viungo waga ni wanne, wanne kitu kama hicho. Wanne, watano. Afu then wanakuja mastriker waga anapenda kuchezesha mastriker wawili. Kwa hiyo unakuta atamwanzisha Diarra lazima aanze. Ehe, anakuja nani huyu hapa? Lomalisa fullback waku anakuaga wa kulia huyu Lomalisa Wa kushoto.
Kushoto.
Anakuja fullback kwa sababu kwa asilimia 50 kwa 50 yao inavyosemekana kutoka taarifa za klabuni ni kwamba anaweza akakosa mchezo au asikose.
Anatulia yao yao.
Kwa hiyo sasa Resei anamweka Kibwana pale, anamweka Dickson Job. Mabeki wangapi? Wanne. Tunakuja kwa viungo. Lazima mfano in case Khalid Aucho akiwa vizuri, lazima anaweza kaanza Khalid Aucho. Asipoanza Khalid Aucho, Anaweza kaanza na nili Shekan.
Zawadi Mauya.
Anaweza kaanza Shekan au Sure Boy. Lakini Sure Boy ile mechi iliyopita ya Azam hakuwa na kiwango kizuri. Kwa hiyo kati ya Shekan, Sure Boy na nani Zawadi Mauya. Mudathir yeye akosekani.
Ehe, nani tunakuja kwa Pacome Zouzoua. Unakuja unamweka Aziz Ki. Unakuja pale mbele, I think anaweza kaanza Msonda na nahisi huyu hapa Okra anaweza akacheza kama kiungo kwa sababu kuna mechi baada ya hapo alicheza kama kiungo. Kwa hiyo anaweza akacheza kama kiungo, Okra anaweza akaanza kwenye ile first 11 ya Kuchagamondi. Okra asipoanza anaweza akamwanzisha Clement Mzize na nani? Clement Mzize na Msonda.
Okay, hapo kikosi kinakuwa kimekamilika kwa ajili ya kucheza na Mamelodi. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Yanga kuelekea katika mchezo wenu sasa ni lipi? Huku kwa sasa hivi ni wiki ya hamasa hii, tunaona mnafanya hamasa kila kukicha. Neno lako la mwisho pale kwa mashabiki wa Yanga.
I want to tell them the interest it's free. So people, they should come as a lot, they should come many as possible at Benjamin Mkapa. I hope it's gonna be full house. Let all gaps there, all seats, they be filled by Young African supporters, they be filled by wananchi. I want to send the message to Mamelodi Sundowns. We will put an history in East Africa to be the first team in East Africa to score you, to be the first team to get many results, to get many goals against you, to be the first team who are going to pray at your own land while you are shocked of offending us, because we'll be already acquire many goals which gonna make us to go there at their homeland while we are confident. So let's Young Africans, wananchi, get prepared, wash your jerseys and wear it on Saturday. Mtoko ni Saturday. Kwa hiyo kwa Waislamu wanaofuturu uwanjani wamesema kutakuwa kuna vyakula, kutakuwa na wafuturishaji. Kwa hiyo ukienda pale you are going to enjoy football. You are going to see wonders. We are going to put the seven wonder in the world. There are seven wonders. We are going to put the eight wonders. All of football analysis who are mocking about Yanga that it won't pass. Every television, TV television, radio television has not given a chance for Yanga to win.
Radio television kama zipi?
Like EFM, they have not given us Zinakuwa hazijazipa nafasi, hazijatupa nafasi ya kufanyaje, ya kushinda.
Zinakuwa radio television.
Ehe, like I don't know, clubs, kuna wachambuzi baadhi hawajatupa na nanili ya kushinda. Kwa hiyo sisi tunaenda kuweka a miracle. Miracle do come to those who believe it. Wananchi, let's believe that miracle are there.
E bwana, mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, huyo aliyotaka kumsikia ni shabiki kindakindaki hasa wa wananchi Linah Yanga. Kama nilivyokuambia hapo awali, Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na KFA Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi na usalama kwa mtu binafsi, makampuni. Wapigie namba zao 0769 8000 80 kwa ajili ya kupata huduma ya ulinzi.